Lipa thawabu. Siri ya ajabu. Haya maneno matatu, hii misamiati mitatu ndio iko katikati kwenye kilindi cha moyo wa Mungu. Shukrani, ibada, nani na thawabu. Problem yetu sisi hapa hatujui thawabu, sisi tunajua malipo. Yaani unataka ukifanya kazi upewe keshi, kumbe ulitakiwa utake nini? Thawabu. Lakini utaitaka thawabu wapi na wewe shukrani hujui? Ila sasa tunaijua, sasa tunaijua. Na uwezi kujua faida ya ibada kama principle number 1 mpaka ujae moyo wa nini? Wa shukrani. Watu, nitumie watu wanaojua mambo haya matatu, yuko tayari kujenga jengo la ibada peke yake bila kusaidiwa na yeyote. Msikia nilichosema? Anayejua maana ya haya maneno matatu, yaani yuko tayari ajenge nyumba ya nini? Ya ibada peke yake bila kusaidiwa, kwa sababu anajua maisha yake yote, watoto wake, wajukuu wake, vitukuu vyake wana nini? Wana thawabu. Thawabu ni zaidi ya malipo. Thawabu ni nini? Zaidi ya malipo. Lakini huwezi kupata thawabu wakati moyo wa shukrani huna, maana itaondoka. Sasa kuna vitu vingine nikiongea mnaona kama nawatetea Waislamu, lakini wao walikuwa wanajua mambo haya. Si mnanielewa? Maana nimesikia hata comment mjini wanasema huyu ni mtetezi wa Waislamu. Sio hivyo, hivi vitu wao walikuwa wanavijua. Na walikuwa wanapata bila Mungu kujali. Shika neno. Kwa hiyo mimi naomba leo usikie kwamba sasa utajiri hauwezi kupiga chenga sasa hivi kabisa. Utajiri hauwezi kukupiga chenga. Na ile neno katika kitabu cha Mwanzo 17 ule mstari wa 4 ambako anasema sasa wafalme watatoka viunoni mwako, sasa ndio iliko hapo. Naomba basi ulete sadaka yako ya kumshukuru Mungu ukijua kabisa kwamba sasa moyo wako yaani maisha yako yamefufuka, umejaa nini? Shukrani. Sawa. Ile tabia ya kulaumu ndugu kwamba wamekuchelewesha isiwepo tena. Ile tabia ya kujua kusema fulani ndiye amesababisha niwe hivi haitakuwepo tena, kwa sababu umeshajua kwamba kumbe ukishajaa moyo wa shukrani, thawabu unayo na ibada unayo, na kama una ibada, yani kila kitu kina flow namna hii kuja kwako. Jamani, mnanisikia ninachoongea leo? Ibada leo ndio hii. Kinachofunuliwa kwako ni nini? Moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani.
Lazima, lazima, lazima nikushukuru wewe, lazima nikushukuru Baba, lazima, lazima, lazima nikushukuru wewe, lazima, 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 lazima nikushukuru Baba,
Ambayo yanihamisha kituo sasa hivi ili nipokee sawa sawa moyo uliojaa shukrani unaofuta kabisa chembechembe za kiburi cha uzima, chembechembe za malalamiko, manunguniko, za kulaumu. Asante kwa kuwa nimehama kituo kwa damu yako imekuwa komboa. Naomba uketi. Nini jamani?
Acha basi. Kuna neno Waingereza wanaita prejudice. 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 Profesa nani kweli?
Preduce.
P R E D U C E, sawa.
Preduce.
Mimi siku hizi najua lugha ya Mungu. Shika neno. Prejudice maana yake kiburi cha uzima. Hujawahi kusikia hilo neno? Kiburi cha uzima. Kinyume cha moyo wa shukrani maana yake nini? Kiburi cha uzima. Kilichomletea shida kerubi akakosa moyo wa shukrani ni kiburi cha nini? Cha uzima. Na jambo hilo linampata yeyote ambaye ana mali nyingi, yeyote aliyezungukwa na vitu vingi, yeyote aliyeumbwa vizuri huwa anapatwa na nini? Na kiburi cha uzima. Mara nyingi moyo wa shukrani huwa hakuna waja hilo. Hata Adamu kile kitendo cha kutoshukuru kilichompata ni hicho kiburi cha nini? Cha uzima. Matokeo yake mti wa uzima ukabaki kwa nyoka badala yako. Wewe nenda tu kwa wale wote ambao jana tumejifunza, pitia tena. Shida ni neno moja tu, kiburi cha nini? Cha uzima. Hata wenye akili nyingi darasani, kinachokuja kuwadondosha huwa ni nini? Kiburi cha uzima. Hicho. Hata mabinti wenye sura nzuri, kitu ambacho huwa kinawadondosha nini? Kiburi cha uzima. Hata wenye cheo kikubwa ambacho huwa kinawaletea shida nini? Kiburi cha uzima. Hata mitume na manabii kipindi kile cha ulokole waliokuwa na upako, kilichokuwa kinawadondosha nini? Kiburi cha uzima. Kuanza kuringa kwenye vitu vikubwa ambavyo Mungu amekupa na kuanza kutamba. Hicho. Sasa ni hivi, leo unapopokea moyo wa shukrani, naomba hivi, hata kama kichwa wako ni mkorofi, iko sababu ya kuolewa na mtu, ila ungeshukuru Mungu angekwambia kuna kitu Mungu angekufundisha kwa nini huyo ndiye alikuoa. Hata kama kanisa wako ni mkorofi, iko sababu tu. Kama ungesema Mungu asante kumuoa huyu, kuna kitu Mungu angekuonyesha, kuna somo. Hata kama mfanyakazi mwenzako ni mkorofi namna gani, au bosi wako ni mkorofi, kama ungesema Mungu asante kwa kunipa bosi huyu, kuna kitu Mungu angekufunulia ambacho anataka kukufundisha. Muitike vizuri tu. Sasa mimi tabia yangu ni hiyo. Hata ungekuwa mkorofi namna gani, mimi nitashukuru. Sasa nikisema nashukuru sio ile ya kupiga pawa. Asante kwa kunipa mkorofi. Kwa sababu Mungu ana sababu. Kuna somo analotaka kukufundisha. Ila ukimpiga pawa Mungu ananyamaza. Hakufundishi hilo somo, hakufundishi tena, anakuacha hivyo hivyo. Sasa hapo sijui ndio nafundisha kitu kigumu kwenu. Sasa ndio nataka kupokea moyo wa shukrani. Mimi ndicho kimenivusha kila mahali nilipokwenda. Sasa nimepata neema ya kuishi na watu wa rangi zote kila mahali. Na ninakuhakikishia kila mahali nilipokwenda nisingerudi salama bila moyo wa nini? Wa shukrani. Nilishakwambia Amerika nililala kitandani nadhani wiki moja tu basi. Pote hata Uholanzi miaka miwili nadhani ilikuwa wiki moja tu. Lakini miaka mingine yote na garagara nisema Mungu asante kunileta mji huu mchafu. Umesikia? Ili Mungu akupe nini? Somo. Kwa nini amekupeleka pale? Kwa sababu hajabahatishi, kwa sababu Mungu habahatishi katika maisha yeyote hapa. Sasa amekuumba yeye. Kwa nini ameruhusu kupita hapo? Ana sababu. Ila hata kuambia mpaka useme asante. Na ili useme asante lazima kwanza uondoe kiburi cha nini? Cha uzima. Kwa sababu kinachosababisha muwe na pawa chafu ni kiburi cha nini? Cha uzima. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi niko hivi, mimi niko hivi. Huyu imekuwaje Mungu karuhusu? Ala. Hiyo ni kiburi cha uzima. Na Naomba leo upokee moyo wa nini? Wa shukrani. Utapata vitu vingi kutoka kwa Mungu moja kwa moja mpaka utashangaa kabisa. Mimi nawaambia kabisa, yaani sikufundishi kitu ambacho sijaishi, nimeishi hivyo. That is my life. Na hata ukiona nakusomea mstari, usifikiri nakusomea elimu fulani. Naishi hivyo, naishi hivyo. Sitaki kukubebesha gunia la kilo 100 wakati mimi hata 25 siwezi kubeba. Sina tabia. Kwa hiyo leo kila mmoja apalilie utajiri. Kila mmoja apalilie nini? Utajiri. Unajua wengi watasumbuka sana na kusema mimi ni kigagula sana sana, lakini mimi siri yangu ni moyo wa nini? Wa shukrani kwa kila hatua. Mimi hata mtoto mchanga Mungu akinifundisha somo kupitia yeye, namwambia Mungu asante, nimepata somo kwa mtoto. Hiyo ndio nakwambia, kwa sababu Mungu ana lugha nyingi za kuongea, anaweza kutumia mpaka mtoto anayenyonya ukapata nini? Somo. Nimekwambia, niliwahi kusema hapa, niliwahi kwenda kwa nyumba ya mzee fulani nikiwa na mtoto wa mwaka mmoja. Anasema baba, tuondoke hapa. Ndio ameanza kujifunza kuongea. Nikampuuza. Alipoona nimempuuza, akaenda kuchukua fimbo. Nimesema tuondoke hapa. Sasa wenye nyumba ile walipoona mtoto amechukulia fimbo, wakakimbia kwenda kujificha, maana walijua mtoto ameshawaona. Na mimi nikapata somo, nikasema Mungu asante kwa kunielimisha kupitia nani? Mtoto. Kwa hiyo unatakiwa uondoe kiburi cha nini? Cha uzima, kusema mimi ni mkubwa, haka ni katoto kachanga tu, Mungu hawezi kukatumia. Ni kosa. Unanisikia jamani? Mungu anaweza kutumia hata gari yako ukataka kwenda kwa fulani, ukienda kwa fulani Mungu akazima gari na ilikuwa nzima. Ina maana ni Mungu yuko anaongea kwa kutumia gari kwamba huko ulikotaka kwenda usiende, kuna shida. Sijui mnaelewa? Ila mpaka uondoe kiburi cha nini? Cha uzima. Mungu anaweza akatumia daladala, kondakta akakuona wewe, sitaki uingie kwenye gari yangu, toka hapa. Usimlaani, shuka, subiri nyingine. By the time unasubiri nyingine, ukienda hapo mbele unakuta ile ina ajali, ile uliozuiliwa kufanyaje? Kuingia. Kwa hiyo yule hakuwa kondakta aliyekushushiia, ni malaika alimwingia, wewe usipande. Lakini mpaka ujae moyo wa nini? Wa shukrani. Sio tabia ya kutukana tukana tu eti kwa vile umenyimwa hiki. Yaani naomba leo kwa kweli Mungu akumold. Sio nitumie lugha gani? Kumold. Kiswahili kizuri nini? Kiswahili kizuri. Yaani leo kama kulikuwa na mapembe ya katikati ndio maana yake. Ili upokee nini? Moyo wa shukrani. Kabisa. Utasikia sauti kabisa Mungu akiongea na wewe kama rafiki, kwa sababu tumejaa nini? Moyo wa shukrani. Kuhani mmoja alikuja akaniambia, baba, naomba uniwekee mikono na mimi niwe naona maadui kama wewe ulivyo. Nikasema mimi naona kupitia ufahamu, sio maana nikasema sasa wewe unataka pepo la utambuzi. Nikasema pepo la utambuzi liko kwa waganga, haliko hapa kwangu. Nikamwambia mimi naona ile Efeso 1:18 inasema moyo wako utiwe nini? Nuru. Macho yako ya rohoni yatiwe nini? Nuru. Kupitia ufahamu. Kadri unavyopata ufahamu unajaa shukrani.
Sasa Mungu anakaa ndani yako mzima mzima. Kila unachokutana nacho kwako ni nini? Ni elimu, yaani ni somo. Mnanielewa jamani? Kila ofisa utakaokutana nayo kule, kila atakachokwambia hutakasirika, utajua kuna nini, kuna jambo la kujifunza. Kila kitu kwako ni positive.